Hili ndio muhimu sana. Mahali ambapo hakuna mshikamano, cheche za maendeleo hakuna. Tulifika sehemu moja, sitahitaji jina, wanapambana chama na serikali. Vitu vilivyofanyika pale havieleweki kabisa, na nini kesi, na tumewaita kwa nini inakuwa hivi, lakini tumezunguka hapa tukaona cheche za maendeleo tu, cheche za maendeleo tu. Jipigieni makofi. Panapokuwa na mshikamano, kila kitu kinakuwa kizuri. Tofauti ndogo ndogo lazima zitokee. Watu wanaokaa pamoja, majembe ya pamoja, kuna kugongana. Nasema majembe yakiwa pamoja na yanagonganaje kama kugonganishwa? Kisoma mambo ya science, ile ni move, ile na kanuni ya kusogea eti si lazima kutokee nguvu nyingine igonge ili kutokee msukumo. Kwa maana hiyo basi niombe haya yatatokea, na yakitokea tuone jinsi ya kupatia suluhisho ili tuende vizuri.
Kinachotufurahisha ni kwamba mkurugenzi kwa kupitia watendaji wake wa ofisi ya elimu sekondari na mainjinia wake wanaangalia value for money, lakini pia wanaangalia uwezekano wa kubaki change ili iweze kusaidia wear and tear katika kipindi cha maangalizo ya miezi 6. Yaani ndani ya miezi 6 hii ambayo darasa hili limejengwa, basi ile change kama hapa tumeona imebaki karibu 900,000 na shilingi 7,000. Imebaki 900,000 na shilingi 7,000. Kwa hiyo ndani ya miezi hii 6 hizo shilingi 900,000 zitakuwa zinaangalia uvunjikaji, uimara wa madawati, uimara wa floor kwa sababu ya kuhimili madawati na wanafunzi na vitu kama hivyo zitatumika. Na baada ya hapo ikionekana kwamba madarasa yamekuwa himilivu, basi hela hizo zitakuwa allocated kufanya kazi nyingine ndani ya shule hii hii, hazitotoka. Tunaona kuna madarasa mengine machakavu pale, kwa hiyo zitafanya kazi nyingine katika shule hii. Mimi nimshukuru mkurugenzi na nimuombe aendelee kusimamia fedha za halmashauri. Na hili nilisisitize sana kwa injinia ambao wanafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi. Lakini lingine la mwisho, pamoja tutafika kwenye majumuisho, Waswahili wasema mchuzi wa mbwa hunywiwa moto moto. Nimuombe mkurugenzi na kupitia mainjinia wake, haya madarasa wasibandike bandike tu. Maana ukiambiwa atakajenge madarasa mawili matatu, wanatafuta mahali tu wanabandika. Hebu wajaribu kuangalia structure ya shule, yani ilete upendezesho fulani, ilete linking na mawasiliano. Shule za wenzetu za private mbona zinajipanga vizuri sana. Hebu engineer muangalie, ikiwezekana mupitie structure zetu za shule zote, halafu muangalie kwamba ikitokea tunaambiwa tujenge darasa tunajenga wapi? Sio mkija na madarasa yenu tu mabandika bandika tu. Kwa hiyo shule imekuwa kama vichochoro. Darasa liko hapa, darasa liko hapa, ofisi ya walimu iko hapa, mtoto akitoroka mwalimu hamuoni, mwalimu akipita mwanafunzi hamuoni. Kwa hiyo ninaomba mkurugenzi kupitia wataalamu wako, hebu muliangalie hili. Yaani mujiandae hata kabla hatujaanza kujenga madarasa mengine, lakini muwe na assumption kwamba tukitakiwa kujenga madarasa mengine tunajenga wapi. Lakini shule pia ikae na mtazamo wa kupendeza, sio darasa.
Sheria na wameshukuru sana vikao vya awali vimefanyika mkuu. Nimekuja kuwatafuta wanasemaji katika eneo hili, wana mawazo gani, wana ushauri gani, watu wanamke wamefika, wapango miji wamefika, wote walikuwa wanashukuru na wanashukuru Chama cha Mapinduzi kwa ile ambalo limefanyika hapa. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Mkuu, tutawatoa wanafunzi wa kike katika masuala yale ya kutoka kuaga shule, lakini anatia uniform mfukoni, alafu anavaa nguo za kawaida, anakutana vishawishi huko mitaani. Lakini pia tutamsaidia mwananchi wa kawaida kumsaidia mzazi wake, mtoto wake kumpa shilingi 400 400 kwenda na kurudi ndani ya siku 5 mpaka siku 6 mpaka kwa mwaka 4, gharama yake ni nyingi. Lakini hapa atakuwa anatoka hapa anakuja hapa na anakwenda. Lakini pia atakuwa ni sehemu ya ukaribu yeye kulindwa na, lakini pia ni population ya wanafunzi. Shule ya msingi Mapambano pale mkuu imefaulisha wanafunzi 149 mwaka huu kuja form 1. Magaoni pale 70, kwa hiyo ni 200. Kwa tafasiri yake ni mikondo 400. Kwa hiyo tumewajaza Mikanjuni, tumewajaza. Kwa hiyo tukimaliza hapa ina maana tukiwafaulisha tukiwaleta hapa tutakuwa tushapunguza maeneo fulani ya ghetto. Kwa hiyo hii ni nishukuru mkurugenzi, nishukuru timu nzima, niwashukuru Chama cha Mapinduzi, na mimi niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kata Magaoni.